Ayo ayo kaka braza, miongoni mwa stori ambazo zimeshika trendi ni hii ya mhubiri Ezekiel Odero na Diamond Platnumz. Mhubiri Ezekiel Odero wakati wa mahubiri yake yaliyopeperushwa alidai kuwa baadhi ya wanamuziki wa Bongo Flava huenda wakabaki gumegume wa kupachika wanawake mimba bila kuwaoa. Mhubiri huyo alisema hayo akimwombea mwanaume ambaye alizungumzia jinsi alivyo na mazoea ya kuachana na wanawake wote anaokutana nao hasa baada ya kuwapachika mimba. Wakati wa mahubiri yake, Mchungaji Ezekiel alitafakari changamoto zinazowakabili wale waliotelekezwa na waume au wake zao na kuachiwa majukumu ya kuwalea watoto. Papo hapo akamrejelea msanii maarufu wa Bongo Flava bila hata kumtaja jina, akisema kuwa kuna wasanii maarufu wa Bongo ambao wana mazoea ya kuwapa ujauzito wanawake tofauti. Amezaa watoto kadhaa na wanawake tofauti. Mchungaji huyo alieleza kuwa safari ya maisha ya msanii huyo imemkuta akiwa amezaa watoto na wanawake tofauti na kisha kuwatelekeza. Alichukua mmoja kutoka Kenya na kumpachika mimba kisha kumtupa. Roho ya kuoa hana, hana roho ya ndoa. Hapa kaka brother tu tunamuona mhubiri huyo akimlenga tu shabaha msanii Diamond Platnumz toka nchi ya Tanzania, na anadai kuwa Diamond Platnumz anaiba nyota za watu katika uimbaji wake. Una maoni gani kwenye hili kama msikilizaji au mtazamaji wetu wa The Hidden Cameras? Jina langu ni Michael Kongowea Mpekuzi, tolea maoni yako.